Hello my good people, my good fans, my good friends. How are you? Mko aje? Mmeshindaje? Hope mko poa. Hata nami hapa niko poa sana. So, my people, nilipotea tu kidogo, yani kwa siku moja tu, kwa sababu nilikuwa nimeenda kuleta udaku nije nikawadakulie. Kama kawaida mimi huwa nakuaga online DCI. Na online DCI lazima wakuwe macho, lazima wakuwe nywe. So nilikuwa nimeenda kucollect information mahali. So nikasemaje, kwa sababu mimi ni online DCI, I can make something good. How? Sikiza. Mission iko kwa Senior Dev, ni mission ngumu sana yenye hatujai kutana nayo tangu tuanze YouTube, hatujawahi. Hii nayo ni kali. So nilikaa mahali kama online DCI, nikajiita mikutano, nikasemaje, naweza tafuta DCI wa government mwenye ameajiriwa na gava mmoja, nimwambie hii udaku, maana itasaidia. So nilimaliza nikaita DCI mmoja wa gava, nikamwambia hiyo mission iko kwa Senior Dev. Huyu Senior Dev lazima tumfanyie kitu. Ehe, huyu DCI akaniuliza kitu gani? Nikamwambia iko hivi. Tumekuwa tukiajiri maofisa. Maofisa wenyewe wanatugeuka, wanakuwa wanyama, wanataka kutuua. Tunaajiri maofisa, maofisa wenyewe wanataka pesa zetu, hadi wanataka tufilisike. Imagine hadi wakafanya tukapeana logbook ya gari kwa sababu yao. Tukasema hii itatufikisha mahali ambapo hatutawezana. So niliambia DCI, na I hope mnamjua huyo DCI. Nikamwambia huyu Senior Dev inafaa, kwa sababu hata serikali imekataa kutupea backup. Inafaa sisi wenyewe tuchukue sheria mikononi, tufanye kazi, kesi baadaye. Kama watatufuta kazi, tutaenda kuuza omena. Kama watatufuta kazi, tutaenda kufungua kibanda. Hatuna shida. As long as tumemaliza wale magaidi ambao wanatusumbua. So nikaambia huyu DCI, tufanye hivi. Tutafutie Senior Dev bunduki. Tutafutie Senior Dev bunduki na sare ya ofisa. That's the uniform of the officers. So alimaliza akanunua bunde. DCI huyo wa gava alimaliza akanunua bunduki na pia atampa uniform. Niliacha kila kitu kiko in order. Yes, mimi niliwacha, mimi nikarudiza kwangu. So wenyewe wanajiarrange. So si nyinyi mmeona juzi, si mliwatch hiyo video? Kama nadanganya, si mliwatch hiyo video? Mliona DCI Frederick akipea Senior Dev bunde? You see? Tunataka kazi ikuwe rahisi. Saa hii gaidi akikuja anashika Senior Dev, akifikiria watamchezea vile alikuwa anamchezea hapo nyuma, wapate we, kumbe jamaa kwa na ridhe. Hey. So after tulipea Senior Dev bunduki, akasema he, na mimi nifanyeje? Wacha nichukue Biblia nimpe DCI Frederick kama asante. Na kweli hii vita ni ya kiroho tena ya kimwili. Hapo tuko sawa. We have balanced the equation. Yes. So, my friends, my people, hapo nyuma tulikuwa tunatokwa na machozi. Tulikuwa tunahuzunika mioyoni. Wakati ambapo Bravo mkubwa wa magaidi alikuwa anatutumia video vile Jared wetu anateswa. My friend, that guy is suffering. Walikuwa anatutumia video vile Baba Dev anatumika. Vile Baba Dev Ni mzee, lakini kila ambacho ama ule unyama ambao anafanyiwa pale kwa Kware, oh my God, those people are suffering. We need to rescue them very fast. Baadaye Mungu akatuonekania, akapeana ujumbe, akapeana revelation. Kwa nani? Kwa Riaga. Riaga naye si akaleta reve. After kuleta hiyo reve, aje Baba Senior na Jared wako wapi? Malindi. Inafaa tuwaendee in 6 days. But before tuwaendee, tuendee nani? Baba Kafue. Kule kwa magaidi wamempa jina Baba Meno. So Mungu ni mwema. Mbona tunyamaze na tunaona Baba Kafue amepatikana? Si tumwambie Mungu asante? Yes, kwa maana si rahisi. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Ni Mungu alipitia kwa haya maneno, kwa hii mission, ndio Baba Kafue akapatikana kiharaka haraka hivyo. Bure haikuwa rahisi. Thank you God. So Baba Kafue amepatikana. Vile amepatikana, najua tunaenda mission wapi? Malindi. Tunaenda mission Malindi, na najua niko na imani tuta win this mission. Sisi ndio tutakuwa washindi. Hata mkiona Bravo ana brag akisema oh sijui nini nini akiringa pale, huyo ni kitu kidogo mbele ya Mungu. Huyo tutafieka tu, tutafieka tu. So tunajitayarisha kwa mission ya kwenda wapi? Malindi. So my people, stay tuned. Nataka niwaletee the next episode, niwaonyeshe vile bunde inatumika sasa, eh? Bunde inatumika. Our new DCI ameingia, hataki mchezo. Kijana robaroba ama kijana barubaru, anafanya kazi. Hey, sahi hata nsi ikipita mbele tunaichapa ridhe. Sahi hata matawi itararuka. Hatutaki mchezo. We don't want jokes. We don't want. Hatutaki mchezo ndani ya kazi. Sahi ni kazi. Sahi ni kazi. We have to rescue our people. They are suffering. Hata tujaonyeshwa maid, hatujui kasichana kadogo kamtu kanapitia shida gani. Yaani ni Mungu tu peke yake anajua. Mungu tu amlinde penye yako. My people, bye bye. Subscribe. Let's meet on the next episode. Bye bye. Wacha mimi nilale.